Na mtazamaji wa Global TV, leo tumetembelewa na mgeni kutoka Kazi Point. Naamini kupitia yeye unaweza kufahamu vitu vingi zaidi, Kazi Point ni nini, lakini pia inajishughulisha na vitu gani. Kumbuka kwamba unaweza kutupata popote duniani kiganjani mwako kupitia Global TV Online, bila kusahau Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Anna Mbawala. Karibu sana.
Asante sana.
Mzima kabisa.
Mzima wa afya kabisa.
Niambie wewe ni nani pale Kazi Point?
Kwa majina naitwa Juma Daudi, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Kazi Point.
Na Kazi Point ni nini?
Tunapozungumzia Kazi Point ni kampuni ya Kitanzania ambayo inajihusisha na kuunganisha kati ya watoa huduma na wahudumiwa. Kazi Point kwa kifupi inadili na kazi zote zisizokuwa rasmi ambazo sisi tunaziona sio kazi rasmi lakini zina umuhimu katika maisha yetu ya kila siku. Kazi Point inajihusisha na utoaji wa huduma mbalimbali kwenye masherehe ikiwemo kufanya usafi kwenye mikutano, kumbi za mikutano, kumbi za sherehe, misiba, harusi, kitchen party, kipaimara na nyinginezo. Kazi Point ina vijana maalum ambao tumewapa mafunzo, wachapakazi, weledi, waaminifu ambao unapowaita kwenye shughuli yako bila shaka hawatakuangusha. Wana moyo wa kazi, wanaosha vyombo. Tunafanya kazi kama za kuosha vyombo kwenye harusi yako au sehemu yoyote ile. Tunafanya kazi pia hata ya kusevu. Una shughuli huna watu wa kusevu, basi kuna vijana maalum kutoka Kazi Point ambao tembelea tu ofisini, tunakaa chini, wanakuja kutoa huduma hiyo. Sambamba na hilo, Kazi Point tunafanya kazi kama za kulea wazee. Tunajua siku hizi watu wapo busy sana kufanya kazi. Unakuta mama atoka asubuhi anarudi usiku. Au sigara hawezi kumlea mtoto, hawezi kumlea mzee. Kuna wazee wengine umri umeenda. Kwa hiyo Kazi Point tuna watu maalum ambao wanafanya kazi ya kukaa na wazee.
Kwa wale wazee ni kwamba mnawatoa majumbani kwao mnawaleta kwenye ofisi zenu au ni mnatuma vijana kwenda kwa kumhudumia?
Wazee wale wanabaki pale pale nyumbani, ila tutatuma kijana maalum ambaye anakuja kumhudumia pale pale, basi na jioni atarudi ofisini. Kwa anafanya kazi ya kuhudumia kila siku kadri unavyomhitaji. Basi ukihitaji hata mwezi mzima, sisi atafanya kazi ya mwezi mzima. Anakuja kukaa na mzee wako kwa kujali uhitaji wake pia, kwa sababu vijana wetu wa mafunzo maalum wanajua mtu ana tatizo hili, basi twende tukae naye vipi. Sawa. Sambamba na hilo, tunafanya kazi hata ya kukaa na watoto. Kukaa na watoto, wazazi wanakuwa busy sana siku hizi kutafuta kazi, kutafuta pesa kuanzia asubuhi mpaka jioni, watoto hujui umewachaje huko. Sawa, lakini sisi tuna watu maalum ambao watakaa na watoto wako, hawatakuwa bored, watoto wataenjoy, watahisi kama upo na wewe mama. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaharibika.
Sawa, sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa zaidi, kwamba ofisi zenu mnaziendesha kupitia mitandao ya kijamii au mna ofisi zenu kabisa ambazo mtu ana uwezo wa kufika na akakutana na ninyi moja kwa moja?
Tuna ofisi zetu maalum, tunapatikana Maendeleo Street mkabala na Mlimani City. Ukifika block namba 32 basi unatupata. Sambamba na hilo, tunatumia mitandao ya kijamii kwa sababu siku hizi ina nguvu, WhatsApp, Instagram na platform nyingine kufikisha ujumbe kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo watu wanatufuata kule, wanatuuliza. Mtu akitaka maelezo zaidi kuna namba zetu za simu, for more information basi anakuja ofisini kwetu, tunakaa naye chini tunazungumza. Kama wiki kama mbili huko nyuma kuna mtu alikuwa anaondoka, ni familia nzima inaondoka, lakini nyumba pale chafu, nyumba chafu, kuna majani, kuna kila kitu. Alikuja ofisini kwetu tukazungumza naye, basi tulituma vijana wetu akaenda kumfanyia usafi nyumba nzima kwa uaminifu. Yeye mwenyewe nahisi atakuwa balozi wetu mzuri.
Sasa umesema kwamba ofisini kwenu kuna vijana ambao mnawatuma kwenda kwa ajili ya kufanya kazi zilizo rasmi na zisizo rasmi. Labda hao vijana mnawapataje au mmewapataje?
Tuliandaa tangazo maalum. Tuliandaa tangazo maalum kwa kuangalia uhitaji wa watu. Tulipokea maombi mengi sana bana vijana, tukaona sasa hizi tunaona nchi yetu ina tatizo la ajira na tatizo la dunia. Kwa tukaona kuna watu wanahitajika katika jamii lakini hawatambuliki mchango wao. Tukaona wai hawa watu tusiwaeke pamoja sasa. Mtu akihitaji kupigiwa deki basi aje kwetu, ajue anampata wapi mpiga deki. Sawa. Kuna watu wanahitaji huduma wajue wanatoa wapi huduma. Kuna watu wanataka kutoa huduma wajue wakatoa wapi huduma. Nani kiunganishi kati ya watu huduma na watoa huduma? Tukaa ni sisi. Kwa hiyo tuliandaa tangazo maalum, vijana wengi walichangamkia fursa hiyo wakajisajili.
Kwa kutumia mitandao ya kijamii tuliandaa tangazo WhatsApp, likasambaa Instagram na sehemu nyinginezo. Basi vijana tupigia simu wakajisajili, walivyosajili tukawafanyia interview fupi. Sawa, tuliwafanyia interview fupi, waliopita tuliwafanyia mafunzo. Tuliandaa mafunzo maalum siku 5, tukafanyia mafunzo. Walivyomaliza basi wakakaa standby kufanya kazi. Baadhi yao wameshaanza kazi, baadhi yao bado wanasubiri kazi. Kwa hiyo sehemu yote ambayo inatokea kazi, sisi tupo tayari na tunakaribisha makampuni kufanya kazi na sisi, hatuna longolongo yoyote.
Na mpaka sasa hivi mna vijana wangapi?
Mpaka sisi tuna vijana zaidi ya 50 wa kike pamoja na wa kiume. Kwa hiyo ukija ofisini kwetu tunaangalia uhitaji wako na unahitaji mtu aina gani. Na kuna kazi nyingine anatakiwa kaende mdada, kuna kazi nyingine anatakiwa aende mkaka. Kwa hiyo tuna vijana zaidi ya 50 wamechanganyika humo ndani. Kwa hiyo zile kazi ngumu ambazo zinahitaji watu wa kiume basi wanakwenda wa kiume. Zile kazi za kawaida ambazo zinahitaji mtoto wa kike zitaenda wa kike. Zile kazi ambazo zinahitaji mchanganyiko pia wanakwenda mchanganyiko wa kiume na wa kike.
Ikitokea labda kuna kijana ambaye mmemsajili kwenye kampuni yenu, labda yeye ni mpiga deki, alafu ikatokea kazi hiyo haijapatikana kwa muda mrefu, yeye mnamsaidiaje kama yeye?
Asante. Sisi kwetu pale tulishaandaa kisaikolojia watu wetu kwamba tunatakiwa tuwe flexible, yaani tuwe tunabadilika badilika. Kama hakuna kazi ya kupiga deki, imetokea kazi leo ya kusambaza vipeperushi, basi atafanya kazi ya kusambaza vipeperushi kuhakikisha tu yeye anapata kitu, siku isiende hivi hivi. Hakuna kazi ya kusambaza vipeperushi, imetokea kazi ya kukata nyasi, atakata nyasi. Imetokea kazi ya kwenda labda kufanya saving katika shughuli, tunaitwa labda kwenye makumbi ya mikutano, kwenye sherehe, bana wanatakiwa watu wa kufanya service, watoe wasambaza vyakula na vinywaji, basi ataenda kufanya kazi hiyo kuhakikisha tu anaingiza chochote kwa siku, isiende hivi hivi.
Sawa, ili kijana awe katika kampuni yenu ya Kazi Point, nyinyi mnaangalia vigezo vipi?
Kigezo kikubwa ambacho tunaangalia awe ni Mtanzania. Sambamba na hilo, kigezo cha pili kikubwa ambacho tunaangalia awe kafikisha umri wa serikali wa kufanya kazi, miaka 18. Hatutaki mtu kuanzia miaka 17 kushuka chini, kwa sababu tutaingia na ugomvi na watu, watu wataacha shule waje kule. Kwa tunahitaji mtu mwenye akili timamu kuanzia miaka 18 kuja juu. Kingine awe mzima, asiwe na skendo ya wizi. Wizi, unyang'anyi, sisi kwetu hatuhitaji. Kwa kifupi, awe na tabia njema. Hicho ni kitu kubwa kwetu sisi, lakini hatuchagui dini, rangi, wala kabila, wala kimo, wala ujuzi. Tunajua kila mtu dunia hii ana thamani yake na kila mtu ana umuhimu wake. Kwa hiyo swala la taaluma kwetu sisi ni kitu cha pili au kitu cha ziada, lakini utimamu wake, umri wake pamoja na uraia wake ni kipaumbele kwetu sisi Kazi Point.
Nilisikia Kazi Point ni moja kati ya kampuni ambayo mnawakutanisha wafanyakazi wa dada wa ndani. Hiyo nyie imekaaje?
Mara kwa mara tunakuwa tunaandaa makongamano, tunakusanyisha wadada wa ndani kuwajenga kisaikolojia. Tunajua watu ambao wamekata tamaa wanahisi maisha yao hakuna, lakini tunaandaa hafla washa mbalimbali ambazo zinawakutanisha wadada kuwapa moyo na kuona kwamba bado hajapoteza, wana alternative ya pili au wana njia mbadala ya kujitoa hapo walipo. Na kufanya hivyo tumeweza kuwafikia watu wengi zaidi ndani ya Dar es Salaam, lakini kuelekea tarehe 15 tuliandaa mafunzo maalum. Sasa watu kwa sababu waliomba wakawa na uhitaji, wakasema jamani, sisi wa mikoani na sehemu nyinginezo tunapataje hizo fursa ambazo zinakuja na kwa nadra sana. Tuliandaa mafunzo maalum ambayo yatafanyika tarehe 15 mwezi wa 6 Mlimani Tower, mkabala na Mlimani City pale pale, ambayo yatahusisha wasaidizi wote wa ndani, wa maofisini, wa mashambani na sehemu nyinginezo. Mada kuu itakuwepo ni mafunzo. Watapata mafunzo maalum ya kutambua majanga, namna ya kukabiliana nayo, matumizi sahihi ya vitu vya nyumbani. Tunajua siku hizi unamwacha dada nyumbani au kaka, unakuta kafungulia bomba la maji tu muda wote maji yatiririka. Mwisho wa siku unakuta bili kubwa. Umemwacha dada nyumbani, unakuta kaasha taa, ni jua la saa 7 kaasha nyumba nzima imewaka taa nje huku, mwana mwisho wa siku bili ya umeme inakuwa kubwa kuliko haikai. Sambamba na hilo, matumizi mabaya, unakuta rafli chakula kinatumika rafu, wapo watano wanapika chakula cha watu 20 30. Kwa kuna mafunzo maalum ambayo atafanya waelewe matumizi sahihi ya vile vitu nyumbani. Sambamba na hilo, kutambua majanga. Mtu umeweka fire extinguisher, umemtoa mtu makete ndani kule, hajawahi kuona fire extinguisher nini, unatokea moto pale, ye baada ya kuchukua fire extinguisher azima, anatoka fire extinguisher akimbia juu labda si kitu gani, umeona, inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo tunawapa mafunzo maalum in case hata imetokea moto, basi ajue akabiliana nao vipi kuweza kuzuia kabla hata fire hajaja na kupunguza madhara. Sambamba na hilo, tunajua siku hizi kuna zengwe kubwa sana la utekaji wa watoto, watoto wanapotea. Basi hawa wafanyakazi wetu wa nyumbani ambao ndio mama yetu wa nyumbani kwa kifupi, Masaa 12 tunaacha nyumbani, wenyewe ndio wenye nyumba, yeye ndio abaki na mtoto. Kuna mafunzo maalum ambayo yatamfanya yeye basi muda mwingi akae na mtoto, awe naye serious mtoto. Kwa hiyo zile kesi za kupotea mtoto akwambia mimi nilikuwepo ndani sijui mtoto kaelekea wapi, umeona, na hizi zinakwenda kupungua. Sambamba na hilo, hata kesi za utapeli, mtu bwana nimetumwa si nani, unakuta nyumba nzima wewe haupo, unarudi nyumbani ukuta nimeibiwa, umeibiwaje? Alikuja mtu hivi na hivi na hivi. Kwa kuna mafunzo maalum ya kujitambua wenyewe kama wenyewe, kuna mafunzo ya kupambana na wezi, upendo, kujithamini, kujituma kazini, kutambua majanga mbalimbali na namna ya kukabiliana nayo. Kwa tumeandaa mafunzo ya mahususi kabisa kwa wasaidizi wetu sehemu zote, awe wa ofisini, awe wa nyumbani, shambani na sehemu nyinginezo, kuongeza ufanisi wao na thamani yao katika kazi.
Sawa, mtazamaji, ni fursa hiyo kwa wasaidizi wa kazi za ndani, basi mnaweza kushiriki hiyo tarehe 15 ili uweze kupata uelewa zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanya. Labda kwa kumalizia, mkurugenzi msaidizi, unawaambiaje wale vijana ambao wako mtaani hawana shughuli za kufanya, lakini pia nini wito wako kwa vijana?
Mimi kikubwa nipende kusema kwa vijana au ushauri wangu kwa vijana wote wa Kitanzania, haijalishi anafanya kazi au afanye kazi, asikate tamaa. Asikate tamaa na wafurahie tu kazi point wametupata. Na siku za usoni tuna mpango wa kuunganisha vijana wote. Sasa tumeanza na vijana ambao hawana taaluma, wana taaluma za kawaida, lakini siku za usoni tuna mpango wa kuchukua watu wote wenye taaluma, wenye keria zote, wana taaluma za juu na za kawaida. Kwa hiyo kuna watu sasa wametupigia, wamekuja wanataka walimu wa tuition, wanataka walimu wa nasari, wanataka mashehe. Kwa siku za usoni tuambie kabisa tutakuwa na huduma zote hizo. Mtu ana shida ya walimu wa tuition, basi anafika ofisini kwetu sisi, tunampelekea mwalimu ambao tuna uhakika ana vigezo ambavyo vimetimia. Anataka mshauri, haina haja ya kuhangaika na CV ya kuja kwetu sisi.
Kwa hiyo haina haja ya kuhangaika na CV, wanawafuata tu nyinyi.
Sisi hakuta mtu tushamtrain, tushampitia, tumeangalia vigezo vyote anavyo, basi tunamwambia bwana mwalimu wa tuition huyu hapa ambaye atakuja kufundisha mwanao kila siku. Na shida na ustazi, haina haja ya kwenda kuhangaika si wapi wapi, basi utakuja kwetu sisi tutakupa ustazi ambaye ana vigezo. Kwa hiyo vijana wasikate tamaa, wafurahie tu umetupata kazi point. Umetupata kazi point, ila tumeandaa mafunzo haya, waje washiriki, wamama nyumbani, wa baba, watoe watu wao waje washiriki. Kuna mchango kidogo tutasaidia pale. Sambamba na hilo kuna cheti maalum ambacho tunatoa. Wafanyakazi wetu tayari wana vyeti na tunaandalia vyeti wengine, na hao watakaoshiriki mafunzo yao maalum basi watapatiwa vyeti.
Baada ya mafunzo kuhitimishwa, wanapata na vyeti.
Wanapata vyeti kabisa vya ushiriki na kutambua mchango wao katika hili swala.
Na hayo mafunzo yatakuwa ni ya muda gani?
Haya mafunzo yatakuwa ni ya siku moja.
Kuna gharama yote hapo ya kuchangia?
Tunachangia pesa ndogo sana Kitanzania ya kutengeneza vyeti na uendeshaji wa zoezi hilo shilingi 15,000 tu.
Kwa hiyo akija na 15,000 anashiriki mafunzo, lakini pia anapata na cheti.
Naam, anashiriki mafunzo sambamba na anapata cheti, kutakuwa kuna vinywaji, kuna baiti, kwa hiyo kuna baadhi ya mambo pale yataenda vizuri tu na hizo wataenjoy.
Sawa, mtazamaji, kupitia Global TV nadhani leo umeweza kufahamu zaidi Kazi Point inafanya nini na jishughulisha na nini. Mimi nikutakia siku njema, naitwa Anna Mbawala.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki, ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.